Mbili, mswada wa bei ya mafuta uliletwa na Uhuru na wengine wakapitisha. Tulipopinga, Uhuru alikataa na hakuweka sahihi mswada ule. Leo wewe niambie, kutoka hapa mpaka Matsangoni town ulikuwa unalipa pesa ngapi na boda, na mwaka jana ulikuwa unalipa pesa ngapi na boda? Kila kitu kimepanda, hali ya maisha imekuwa juu, hali ya maisha imekuwa ya gharama. Lakini cha kutusikitisha, serikali haisikii la mwadhini wala la mteka maji. Kila uchao ni ahadi, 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 huku mwananchi anazidi kudhoofika. Na ukiangalia sahihi katika mipangilio vya serikali vile inaenda, ni ahadi tu, lakini mwananchi amebaki pale pale. Kauli ya mwananchi imefungwa. Mimi kujaribu kuongea na kukosoa serikali, mwegaona mosini mimi kuenda kueleza shida zile ziko, nikawekwa ndani korokoroni siku 6. Ukiulizwa unaambiwa mambo ni matatu:
Mambo ni matatu.
uende jela, uhame, ama tukusafirishe mbinguni. Ni kauli gani hii? Mungu peke yake ndiyo kona haki na maisha ya mwanadamu, na haitawezekana tuishi namna hii. Wala mtu wa Kilifi usinyamaze pale ambapo upo.